This is still the same day, as you can see, nguo ni zile zile, hairstyle ni ile ile, mahali ni pale pale. I realized sometimes when I finish a video and then ninaenda kufanya mambo zingine, nakosanga time ya kushoot, ndio maana ninawawekanga sana. So now that I have the time, I decided to shoot the other one, part 5, because hiyo yenye imeisha ni part 4. Sasa hii ni part 5. So that hata nikikosa time nikikimbizana na hustle za Kanairo, I have the video shot, I can just upload it. Ehe. Akili mtu wangu, akili mtu wangu. So ndio mimi huyu nimeongea na huyu client, ameshaniambia kuna mahali anajua, and then nikamwambia anitumie direction, akaniuliza uko wapi, nikamwambia mahali niko, and then akanikujia akanipeleka straight, it was still in the same Istanbul, akanipeleka kwa hoteli. Remember guys, niliwaambia hoteli sio sana mzuri, but this time unajua umefutwa sasa, hata hujui mahali kwingine at this moment, so you decide to go to this hoteli. And like I told you, in Turkey hakuna ati vitu zinakuhinda ati from moving from one place to another. So I decided instead of staying huku kwenye nina bore watu, wacha niende kwa hoteli. By the time I'm in this hotel, probably nitakuwa nimeongea na one or two people, I find another good place, nijikate. So I went to this hotel. I find this two girls, Filipinos, and na mimi, sisi wote tumeenda massage. And then I remember tukaingia, no, I was the last one because hata ni mimi nilikuwa nimefika wa mwisho. So the first Filipino venye niliingia, nikaambiwa boss ako ndani with a client anafanya massage. Anafanya, there is a girl who is doing interview. Then there was one Filipino, then I'm outside with the other Filipino. That Filipino akafanyiwa interview akatoka. The second Filipino got in, akafanyiwa interview akatoka. Sasa na mimi nikaingia. All this time ninaona tu therapist tunaruka from here to there, from one room to the next, tunaendelea kufanya kazi, and I'm there waiting. And my time came na mimi nikaingia kwa boss. Kwanza nilimpata ana shine tu mafuta because ameshafanyiwa na watu wawili, sasa amejaa mafuta. Ah, mimi hata kitu ya kwanza nilichukua kwanza one of the customers nikampanguza, and then I now started my own massage. I remember nika massage, nika massage, nika massage mwili back yote. You know, when you're doing massage, you massage back. When you finish back, like from the legs all the way up, then the customer turns and now you massage the front. You understand? So I massaged the whole back, and then I think I just massaged two legs. And then before I came kwa mgongo, akapinduka. And it's just a interview and I feel like your massage is very good. So can you massage the front? So I started with one leg. And then he told me, massage hapa, massage hapa. When I say hapa, I know you understand what I'm talking about. And then I told him, I don't do that. And then he said, very good, massage is finished. You can leave the room. So nikatoka nje. And then we were just the three of us sasa hapo. Mimi and the two Filipinos. And then he came and said, Rosa, you got the job. And the two Filipinos waende. Because apparently, wakati aliwaambia massage hapa, they were on their way there. And then akawa stop. Mi sijui. Let me not say what I don't know, probably. I don't know. Sijui kama walifika huko ama ni yeye aliwakataza venye aliona wanafanya, but apparently what he said is that those girls were ready to, sijui kama walifika. But mimi nilimwambia, no, I don't do that. And that is how I got the job and the two Filipinos were out. Na sasa ndio mimi huyu nimeanza kazi. I find one black girl and other white huko. Turkish, Filipinos, and Azerbaijan, and Kazakhstan, and you know, all those kind of people. Tuko huko tukachapa job. And then this specific hotel, the accommodation was not far. We were just walking. Kama ile ya kwanza, mnakumbuka kule niliwaambia we were just walking 5 minutes. Hapa I think at ilikuwa 2 or 3 minutes. You are already in the Accommodation. Sasa accommodation ndio ilinikasirisha. Vitanda za double decker. Kama mtu ako high school tena. Anywho's, apart from vitanda za double decker, it was clean, it was nice. Unajua vitanda za double decker sio shida. The problem is kama unalala juu, unatingisha yule ako chini ukishuka ukipanda, kama uko chini pia ukiturn, it's not shida si kitanda ya double decker. Shida ni mzungu shano, mutingishano. Mtu akipanda juu anakutingisha, akishuka anakutingisha, akiongea kwa simu huko. Anywho's, and then tulikuwa wengi, tulikuwa around sijui 8 kwa the same, yani vitanda nne, deka nne, na mko hapo, kitchen ni moja, mnangojeana kupika. Tofia. Anyways, tukaanza kazi. So the boss was really fond of me because aliniambia, you are very very good, you uko na tabia mzuri, yani wewe you are those people wenye tunataka, because we have a reputation to portray. Hatutaki, you understand, waelewanga? Ehe, let's proceed. We do not want a jina yetu kuharibiwa na huko by some crazy therapist wenye wana mambo zao za ajabu ajabu. So ndio mimi huyu nimefanya kazi, tunafanya kazi, tunaenda kulala, tunakuja, and then we always had the one, huku kulikuwa kwa salary pia. Guys, niliwaambia hoteli. Kumbuka kule nimeshashika pesa, nimeshashika pesa. Sasa huku nimekuja kwa mshahara, kwa mshahara. But by the grace of God, God just made me be getting the best customers. Mimi sijui kama ni boss alinipenda. Yaani huyu boss akakuwa ananitumia customers wa nguvu, wale wananipea matip. So sikusikia vibaya sana ati juu niko hoteli. Ilikuwa inajipa by the way. Ilikuwa inajipa by the end of the day. Ilikuwa inajipa. So ndio mimi huko kwa hoteli, weekend, sorry, not weekend, one day off. I didn't have anywhere to go, any off, sikukuwa na mahali pa kuenda, I didn't know people. Nakaa pale kwa nani, nilikaa kwa room 2 times, nikachoka. So me, I said I don't want off. By the way, I don't want off. Because yes, ni salary, so you're off. There is no extra pay when you come for the off. But guess what? If you work and you happen to get good customers, you go home with tip. So for me, I say I don't want off. So for me, I was working every day. So ndio mimi huyo nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi. And then by the time ilikuwa inafika third week, much as I was getting quite some tip, nikaona haileti shangwe, si as good as ile. Si as good as ile. So this time I'm already starting looking for other places to go. Mimi ndio huyu nimeongea na watu, nimeongea na watu, nimeongea na watu, hakuna kazi, hakuna kazi. Sasa mimi nikaanza sasa kukuwa nimeboeka because when kwanza umeshashika pesa, if you have not touched money, pesa kidogo inaweza kakufurahisha. But when you have already touched money, now the excitement is not much, is not too much. I'm not saying that I'm, guess what guys, like I said, nanyi mnataka kwenda massage, msikose kuenda. Kwa massage, you will get good money. Way, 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 way much. Hata hizi hoteli zenye mnasikia nikiwaambia, you will still get good money more than someone who is working as a nanny. Na niliwaambia nanny uko na over 100. Haya, you will still get, kwanza hata tusiongee kuhusu kampuni. If you're going to work in Turkey as in these companies, forget about it, my friend. Forget. If you're a girl and you're going to Turkey, fanya tu nini? Just go and do nanny, because right now, mi ningewaambia go do massage, but right now, guys, I will tell you right now, Massage is not one of the best jobs that you can do because they are so much into wanting foreigners out. You understand? So you might be at risk. You might be at risk. Me, my time came, I went home, but times are not the best now to work in massage because of msako. You understand? But if you want to go to Turkey right now as a girl, just go do nanny. Usiseme sikuambia, just go do nanny. That's the best I can tell you. If you're a man, don't go. Job zenu akikuongea tu ukweli, hazinaga pesa. Tuseme tu ukweli. Men, your jobs don't have money in Turkey. Because you will get something to do between 50, 60, 80,000 ukienda sana. Yani utakuwa umetoka Turkey, utakuwa umetoka nyumbani kwa, probably you're married, you have wife, kids and rent and school fees and everything, just to go and earn 60,000. Anyways, so mimi ndio huyu nimekaa, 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 nimekaa. Mimi by the way mwezi imeisha and I am already tired. Because kapesa yangu nimeshika na kuongea tu kweli hakajakaribia kule kwenye nilitoka, hakajakaribia. Kako na ni kazuri, kako na ni kazuri, but hakajakaribia. So nikafanya nini? Nikaongea na watu, nimeongea na watu wengi, nimeongea na watu wengi, watu mnajua wapi, mnajua wapi, watu kwenye wananiambilia tu ni mahoteli, and I've already decided I don't want to go to no hotel. I have already decided I don't want to go to no hotel. So kama ilivyo kawaida yangu, saa hii ilikuwa round Christmas. Ilikuwa round Christmas. Ninasikia ninataka holiday. Na mimi sina pesa ya kutumia kwa holiday. Ninaenda wapi? Na nani? You know, holiday ukienda peke yako venye inakuanga boring. I want to relax. I want to take some few days off. And I remember, very stupidly, nobody fired me, by the way. In fact, I remember when I was quitting this place, the boss really convinced me not to. Niliwaambia boss alinipenda sana, by the way, because aliona mimi ni mtu mwenye nina tabia njema. So I remember he really was not for me quitting. He was like, what happened? Did I hurt you? Did someone hurt you? Why do you want to go? And I was like, no, I'm just not comfortable. He said, okay, please, you can give it another try. Probably I'll see if I can speak with the MD. We see if he can add your salary. I said, you mean you can add my salary? Okay. You speak with him, then let me know. I gave him like 3 days. I was like, what did the MD say? I've not spoken with her. You know, I say this one, no, it's just wasting my time. I quit. But when I was quitting, God is just so merciful and so great. I spoke with one of my clients there. You know, when you're massaging these people, you get to know people. You talk, they ask you where you're from, what you do at your home, do you have kids, blah, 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 blah. You know, so how is your country, blah, blah, blah. You also talk with them, what do you do here, blah, blah, blah. So I had one customer who owned a hotel in Istanbul. So I remember asking him, can I get a room in your hotel and probably you give me at half price? Kujitetea, you understand? Hey, we, ukishindwa kujitetea shauri yako. I was like, I feel I am so fatigued. I feel I need a holiday. And for Christmas, they are Muslims, they hawatambui Christmas, but I'm Christian, and I would wish to like have a day or two just to relax. And kaniambia, let me check with, he's the MD, he's the owner. So kaniambia, let me check with my ni manager ama whatever, we see if we have an empty room. And akanipigia like some hours later, akaniambia we have an empty room that is empty for Around 3 days. I was like, that is enough for me, for my holiday. A whole 3 days? Yay. I was like, please give me a good rate. Kindly, kindly give me a good rate. Nikauliza ni pesa ngapi per day. It was 1,000 Turkish lira. Nikajitetea, nikawauliza, can I get it at 500, please, please, please? He said, no problem. Then I told him, so akanipatia mpaka pin ya kwenda mpaka kwa hiyo hoteli. Mimi napambana venye nitapata mpaka Uber. So he's asking me, so when are you checking in? I say, let me get an Uber. He say, I am going to send my driver to come for you. Mama yangu we, mama yangu we, mama yangu we. The driver came for me all the way mpaka kwa hoteli. Akanifikisha kwa hoteli. Sasa mimi ninasikia raha. I dash, sijaambiwa nilipe, but sasa nimeshafika place yenye wanajua what tipping is. So I tip the driver 200 Turkish lira. That is a equivalent of 1,200 by then. Sasa imeshuka, but by then nilikuwa najisikia sonko. Yani nilikuwa, yani you know the way I was feeling good when a customer tips me. Now I want to exercise that tipping, you understand? So I tip and the driver is very happy. And then mimi naingia kwa hoteli. Ninaenda. Sasa ninaenda tu, ninaoga, ninajilaza hivi kwa kitanda kama lizard, eh? Kama kigurumuki. Ninalala, ninalala, ninalala. Then I wake up at around 8 usiku. Hey, niko na njaa. I am so hungry. And then I'm thinking, these people must be serving dinner. So I go down fast, fast, fast kwa reception. And then I'm asking them, where is the restaurant? I need to eat food. And the receptionist tells me, here we don't offer lunch, we don't offer dinner, we only offer breakfast. I'm hungry. I'm hungry. And then I'm thinking, now I need to go out and eat. I need to go out and eat. So I go back to the room. Sasa ndio niende sasa nivae vizuri, at least nivae, kitu decent juu I think I was just having a short, nilikuwa tu kwa hoteli, nivae kitu mzuri. And then I remember calling that man, nikamwambia, yo, I thought you guys offer food, but can you recommend a good place that I can go eat? And then he said, wait, I am bringing you food. Ha! Mama yangu, I'm bringing you food. I waited for that food. That was around 8. Nikajiuliza sasa wewe Mama Bee uko na mdomo mingi. Did you even have to tell someone? Mtu ameshakupatia room, unasema sasa tena unataka food. Ungeenda huko nje ukatafute hata fast food. But then I was like, okay, no problem. I waited, I waited. At around 9 something, I heard the knock on the door, and here the man was with some very nice food. He gave me the food and he said, enjoy. Na akaenda. Mi nikabaki hapo nikikula food yangu. Nikakula food yangu, nikalala. All this time hakuna mtu ameniitisha hata shilingi. Hata vile nilifika pale reception, nilipatiwa ufunguo, nikaambiwa panda hiyo lift, go to this floor, this nini, this is the wifi. Sasa sitaki kuuliza ni how much because sijaitishwa. And I don't know if this man has decided that I'm not paying. And I'm thinking, how good can this man be? So mimi niko huko ninakula nikijiuliza kai na sikulipa. But si ameniletea food na hajaniuliza nililipa pesa ngapi ama you know. So mi nikanyamaza. The second day ikafika. The third day, in my mind I'm thinking I'm supposed to check out today. And then nina check out, ninaenda wapi? Hizi siku zote tatu nimekuwa nikiongelesha watu. Wasee, mnajua wapi kazi, mnajua wapi kazi, mnajua. Nobody knows nothing. The third day mimi ninangoja ni sasa najiuliza wakinitoa nitaenda wapi? But nikasema wakinitoa sasa ndio nitawaambia I want to kuendeleza kukaa. Nataka kuendeleza kukaa sasa, wacha nilipe. Siku ya tatu ikafika, hakuna mtu ameniambia nitoke. Ya nne ikafika, This man has never been back. Mimi naamkanga asubuhi nakula breakfast. They offer breakfast. I'm already used to eating one meal or two meals at most ikifika nikiwa Turkey. So probably when I eat my dinner, so sorry, my breakfast at 10, sitakula tena lunch. So at around 4 5 I go out, nikaona by the way, wacha nisizoee huyu mwanaume. Namzoea kwani yeye ni nani? Na nikimzoea sana tuanze kuzoeana, na pia sitaki mzoeano because anaweza kuja aanze kuuliza mambo zingine zenye I'm not ready and willing. So from that day yenye nilimwambia hivyo venye akaniletea food, from the second day nikaanza kujituma. I eat breakfast there, I don't eat lunch, I go at around 5, I take something light, I come sleep. The whole day nashinda huko nikizunguka, ama ninakaa kwa room, nina watch TV, ninalala, nina chat na watu, nyumbani, blah blah blah. And I stayed there, I stayed there, I stayed there from Christmas to tarehe ngapi? Tarehe 2. 1st of 2nd of January 2023. That is the time nilikuwa nimepata sasa kazi nyingine. Kumbuka huyu mwanaume haniulizangi anything, hakujangi, hanipigiangi. Mimi nangoja reception waniulize, ushaijifanya mjinga. Guy. By the way, mimi si mjinga, but nilikuwa najifanya tu mjinga. Nilikuwa najua wakiniitisha pesa. I've already spoken to the man, nilikuwa nimemwambia kindly if I have to pay, allow me to pay 500, and alikuwa amesema no problem, let me speak to the manager. Kumbe alienda akaambia manager huyo msichana asilipishwe anything. Ukitenda wema unajitendea mwenyewe. You see, I was a very good therapist to that man. And I was very, very good. And I was very, very straight. Wacheni niwaambie, when I went to Turkey, I went with God. Much as nilikuwa nafikiria shetani alinifuata, I went with God. I met a million men on my way. Not even one man took advantage. First of all, this time, huyu mwanaume hakuna venye angetake advantage hata akitaka. Ningemwambia, my friend, how much money are you charging me for staying here? Unaelewa? Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda mabaya unajitendea hey! So the last day ndio niende sasa ndio nimwambie sasa I want to check out. Mimi ndio nilicheck out kwa kujitakia. And guess what? I never was charged one tele, one lira, one lira sikuchajiwa. Nilikaa huko siku 8. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 and first. Because second ndio nimeenda kujitoa. So I remember nimeshapata kazi sasa. I called him at around masaa za asubuhi asubuhi, nikamwambia I would want to check out today. And then he said, okay, I will come. Akasema, this man never came since nilikuja huku. Sasa ndiye anakuja, what are you coming? I didn't ask him. I was asking myself, oh, so why? Okay, so finally he came. Sasa mimi nafikiria tunateremka ati ninaenda kupatiwa bili yangu pale chini, nikaambiwa you owe us nothing. Nilikuwa na tumatuta. Guys, mlikuwa mnaona venye nilikuwa ninajisonga tumatuta. Tumatuta huko Turkey kwa sababu salons are very expensive. Kusongwa vitu kama hizi, my friend, hizi vitu nimesongwa na 3000 hapa Kenya. Nilisongwa na 3400 and something, that is nywele included, labor included. Nilifanya treatment, as in this one was 3400. Hii nywele mbili afro kinky ziko hapo kwa hiyo bei. Nimeoshwa, nimestraighteniwa, nimewekwa treatment na labor na kubomolewa zingine nilikuwa nazo. No, nilikuwa nimeshabomolea kwa nyumba. Kuoshwa vizuri, kudetangliwa, like it was 3400. This in Turkey, This is 10,000 Kenya shillings. 10,000, na ikienda chini sana 8,000. So most times we didn't used to go to salon. Nilikuwa ninajisonga tu shetani, tu rasta twa nywele yangu nilikuwa najisonga. You guys have already seen most of my videos in Turkey, and that is how, or most of my TikToks, I'm with those two shetani. That is how I used to do it. And he told me, and by the way, your hair isn't, guy, nilisikia aibu wa. He gave me €85. €85. Kaniambia enda salon. Mtu mwenye hajawahi niuliza ni nini umebeba nione, hebu nione chenye umebeba. Nothing. They are called angels. If you're waiting to find an angel flying like this, wewe battery nimesikia unataka kuisha. If you were hoping to find an angel on the way flying like this, you will never find. Angels are people that you meet on your daily journey, on your daily life. So tukaachana hapo na mtu wangu hapo, mimi nikaenda zangu kwenye nimeitwa kazi. And then that is the time now I left the European side. Because Turkey, wale hamjui na wale huanga tuna argue na nyinyi hapa kwa comment section telling me that Turkey is in Asia. Listen, Turkey is in both Asia and Europe. Wakati mimi nilifika, I stayed in the European side. This time, I went to the Asian side, ndio nilikuwa nimepata kazi. So I am from Africa straight to Europe. Sasa nimeingia, sorry. Sasa nimeingia Asia. What next? This one is a short one. Until next time, adios, amigos. Gule gule.